duniani na akhira. Kwa hivyo leta hiyo, kama hujui zote basi usikose rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, lakini dua ni ile unaitaka wewe. Ni vizuri uifundishe Kiarabu kama hujui.
Kuna yule ustadhi katika social media alikuwa anaomba fulus. Fulus tu peke yake. Nadhani labda pia naye Kiarabu ilikuwa fulus peke yake. Tumalize tafadhali kwa kauli ya mwisho.
Hai.
Kauli ya mwisho tafadhali tumalize Sheikh wetu.
Tumalize inshallah. Kauli ya mwisho katika kipindi chetu inshallah ni kupeana nasaha. Katika maisha tunaoishi tuchagueni marafiki wazuri, ndio tutaweza hata katika maisha ya kindoa tutaweza kuleta jamii mzuri. Katika maisha ya familia vile vile tutakuwa na vijana wazuri, na katika maisha ya kikazi na maisha ya kijamii tukiwa na marafiki wazuri, basi tutaweza kufaulu. Manake itakuwa ni wenye kutuongoza vizuri, kama ni viongozi, kama pengine ni watu ambao kama wenye madaraka watatupeleka vizuri, kama ni matajiri watatusaidia vizuri, wakiwa na tabia mzuri. Kwa hivyo chagua mtu kwa ajili ya tabia yake, kwa ajili ya dini yake. Usiangalie maslaha ya kwamba huyu ana cheo, huyu ana pesa. Chagua rafiki mwenye sifa ambazo kwamba ni mzuri, ambaye kwamba ni mzuri, huyu utakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuingia katika pepo ya Allah. Kwa hivyo hii ndio nasaha yangu, tuchague marafiki wema, marafiki wenye kutusaidia. Allah atatujalia inshallah tuwapate marafiki wazuri, na sote Allah atufanyie wazuri inshallah, tuwe ni wenye kupendeza tukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni marafiki wenye kubakia.